Shindia nyumba ya mamilioni kwa shilingi 500 tu. Hii ni bahati nasibu kabambe na ya aina yake ambayo haijawahi kutokea. Nunua magazeti ya Global Publishers ya Uwazi, Ijumaa, Champion, Risasi, Amani na Ijumaa Weekend yanayosomwa zaidi na watu wengi nchini Tanzania. Utakuta kuponi yenye maelezo yote ya namna ya kushiriki na kushinda nyumba.
Mingi akaona bora anasema mamangu wa faida, mama Zena wa Zena ananiambia kweli kuna mtu mmoja naye alishakuwa kuna mtu mmoja maarufu tu alikuwa na utajiri wa hivyo hivyo, wanaiga watu huku. Okay. Na pia hata mama Musa wa Kayenzi naye amechangia na mimi studio, ananiambia kwamba alisha kusikia Mazimbu Road kuna mdada mmoja mumewe alimwambia nitakufa siku 7, sawa, alafu nitatoka wadudu, sawa. Yule mdada akakataa, akasema sitaki. Okay. Ehe. Ukaamua kuondoka sasa. Umeondoka anajua ama umetoroka?
Nimeondoka, najua kama nimeondoka, sijatoroka.
Nauli ya kutoka Dodoma kuja mpaka huku umeipata wapi? Au kituo cha kwanza kilikuwa wapi?
Kituo cha kwanza kilikuwa Bwigiri.
Bwigiri. Ndo wapi?
Huko huko Dodoma.
Ukifanya nini pale?
Pale nilipofika pale ndo nikawa natembea sasa nakuja huku maeneo ya huku Morogoro. Ndo pale kuna lori likaja pale, kuna baba kaniambia sasa hivi unaenda wapi na mtoto, kwa sababu ilikuwa usiku. Ndo nikamwelekeza shida yangu pale, ndo akanipakia mpaka hapo Dumila.
Bure. Akakusaidia. Ka usiku ule fisi wangekula. Alabi, alabi, alabi. Unajua unachomfanyia we mwenzio kinaweza kisikufanyie wewe kwa sababu uwezo unao, lakini kikajirudi kwa familia yako ama kikajirudi kwa mtoto wako ama hata mjukuu wako. Jamani, dunia hii. Ka! Kuna watu wana matatizo yenye duniani. Acha. Ulipofika Dumila
Nilipofika Dumila kuna mama nilikutana naye pale. Nilipokutana naye pale ndo akanipatia hela ya kula kwa juzi hiyo. Alivyonipa hela ya kula ndo akanipatia na hela ya nauli kutoka pale Dumila mpaka hapa Morogoro.
akakwambiaje?
Akaniambia nije nionane na watu.
Asante sana jamii kuweza kujua kama kumbe najivunia kuweza kuona kwamba kumbe ninachokifanya kuna baadhi ya watu mbali na kukiona pia hata kwenye kukisikia wanajua kitu gani ambacho kinafanyika. Yeah.